Kujiunga na kuadhimisha siku ya figo. Siku hii ambayo huadhimishwa tarehe 9 Machi kila mwaka inalenga kuongeza uelewa juu ya umuhimu wa afya ya figo na kupunguza kiwango cha maambukizi duniani. Mada ya siku ya figo duniani mwaka huu ni afya ya figo kwa wote, kujitayarisha kwa ajili ya yasiyotazamiwa, kutegemeza walio hatarini. Kwenye hafla iliyofanyika katika hospitali kuu ya Kenyatta jijini Nairobi, washikadau wa afya waliwahimiza Wakenya kujitokeza na kupimwa mapema ili kutambua hali yao na kujisajili ili kufaidika na bima ya kitaifa ya afya ya NHIF iwapo watapata maradhi hayo.
The number of patients seeking kidney transplant services abroad continues reducing, and the outcomes of those operated locally have continued to improve. The challenges of access to post-kidney transplant medication are being addressed through collaborative efforts by the Ministry of Health, KEMSA, and the NHIF, and a framework against which access to these crucial drugs will be availed will be developed.
Now report that we are seeing fewer and fewer people who are going out of this country to seek kidney transplantation. Of course, we have got challenges that are not unsurmountable, and I believe we are going to go steps ahead to meet these challenges.